Kibenge TV.
Hamjambo na karibu wapenzi watazamaji wa KTV za Kibenge TV. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Langu jina kwa kila siku kipenzi chako niite Amida Kabange. Kipenzi changu nataka kujuza kwamba tuko hapa tena kwa Papa Amisi kwa kuja kuchukua zawadi kwa mara ya pili. Tunakuja kuchukua zawadi katika hii shop ya Papa Amisi kutoka Australia kwa baba yetu Kashoshi ambaye ndo amefanya tuje tuchukue zawadi zetu hapa. Kabla sijakuonesha zawadi gani ambazo tumekuja kuzichukua, twende moja kwa moja ndani ili tuone ni kipi ambacho tunakuja kukikamata. Asante.
Subscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Niliwaambia kuwa kwa mara ya pili tena tunakuja kuchukua zawadi hapa kwa hii shop ya Papa Amisi. Ni zawadi ambazo zinakuwa zinatoka Australia kwa baba yetu kipenzi sana ambaye anakuwa anaisupport sana Kibenge TV na kuwa anatumatuma zawadi mara nyingi sana kwa ajili ya kuendeleza Kibenge TV na kutusafisha zaidi. Kidogo kwanza tuzungumze naye mtu wetu ambaye anatufanyaga kila tukija hapa, ndo mtu ambaye tunapokea zawadi kutoka kwake. Jambo.
Jambo mama, jambo.
Kwa mara ya pili tena, iza ya tatu nakutana na wewe tena hapa kwenye shop yako kwa kuja kuchukua tena zawadi ambazo zilikuja kwa sababu ya Kibenge TV. Kumbusha watu kwanza zawadi zinatoka wapi tena?
Zawadi hizi zimetoka kwa Mheshimiwa Kashosi na Kaguni ambaye anakaa kwenye nchi ya Australia.
Tuambie kwanza, inakuwa ni mtu kwanza ambaye tuseme shukrani kwake, maana anaipenda sana Kibenge TV. Kwa inakuwa ni turi ya pili hivi sasa tunapokea zawadi zake. Tutoe shukrani za dhati kwake sisi yote kwa niaba ya Kibenge TV. Amida Kabange natoa shukrani zangu kwako baba ambaye unakuwa unatukumbuka sana. Tuambie kwanza mzigo wetu umefika lini na hapa imeshafanya siku ngapi na vipi, ilikuja peke yake au kuna vingine ambavyo vilikuja pamoja na mzigo wetu?
Hivi imekawia kidogo njiani kufatana na usafiri. Usafiri umekuwa na matatizo makubwa, lakini wiki jana ndio mzigo nilipokea, ilikuwa siku ya 4 ndio nilipokea mzigo, na sasa hivi nime ruhusu mzigo wenye mzigo ambao walitumia waichukue, wameichukua leo tariki 30 za mwezi wa 6, na njoo mzigo huyo ulikuwa na vitu vingine vyangu vya kazi yangu mimi mwenyewe binafsi.
Naam, nikukumbushe tu wapenzi watazamaji kuwa ni anaitwa Amisi Kashoshi na Kaguni.
Amisi na Kaguni.
Okay, kama unavyojua kuwa ni mfanyabiashara, biashara vyote ambavyo unakuwa unahitaji kuwa ukikuja tu hapa mu Avenue Authenticity
Aveni Ashabunda.
Avenue Shabunda utakuta biashara vya kila aina, Occasion d'Europe kila aina utaikuta hapa, maana anakuwa anafanya changamoto ya kila biashara ambavyo unakuwa unavyohitaji. Tuambie kwanza, vipi wateja wako, biashara vyako vimefika vizuri? Lakini
Biashara vyangu vimefika vizuri, biashara viwezi fika vizuri zaidi kwa sababu kuna misukosuko ya barabara, kuhusu barabara vimwa vinakatika, lakini vimefika vizuri. Tumepokea vyenyewe vilifika vizuri na wateja wangu wakavifurahia na wakaanza nunua paka hivi wako wananunua.
tuambie nini hasa ambao unaweza kumwambia mheshimiwa, kwa sababu anakuwa anakurahisishia sana kwa kutolea biashara kule na kufikishia hapa, anakuwa anakurahisishia sana. Nini hasa ambayo unaweza kumwambia kama support ambayo unaweza kumsupport, aidha ombi unaweza kuomba kwa?
Ni kumshukuru tu, azidi kutuunga mkono na azidi kusukumia biashara ambayo vinahitajika. Vile vile na asisahau Kibenge TV kwa sababu ni watoto ambao tu wanaheshimika sana, watoto ambao nawapenda sana kama vile nayo anavyowapenda na mimi nawapenda sana. Asikuwa na wasahau hata kwa kituma mzigo kidogo, msikose hata zawadi kidogo ya watoto.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa KTV, niko hapa na CEO wa Kibenge TV, kamati nzima ya Kibenge TV, tuko hapa pamoja na Sekeweta mwanzishi wa Kibenge TV. Kabla sijaenda kwa CEO wa Kibenge TV, naanza na mwanzishi kwanza, alafu nitamaliza na CEO. Haujambo.
Jambo bwana mtangazaji wetu.
Nini hasa ambayo nadhani kwanza ni kwa mara ya kwanza wewe unafika hapa. Sisi tumeshaga kuja sana kwa kujichukulia zawadi. Wewe itakuwa yako mara ya kwanza kufika hapa na umeona zawadi ambazo tumepewa. Nini hasa ambayo unaweza kuambia watu ambao wanakutazama as baba yetu ambaye ametutumia hii zawadi ambayo tunaipokea saizi?
Ya, ni furaha kubwa kupata zawadi tunaopata muda kama na huu, sababu mara mingi nakuwaka ofisini sipatagi muda wa kufika kuchunguza vitu kama na hivi. Leo nilijisikia na mimi nikijionea peke yangu.
Yani kwa salamu, za shukrani ambayo unaweza kumwambia Papa Seke, utamwambia nini baba yetu?
Ya, namshukuru sana na namwambia kiazidi tu, azidi, isiwe mara ya kwanza wala mara ya mwisho, azidi kuwa anatukumbuka sana.
Niko naye hapa baba yetu, kaka yetu, pia bosi wangu, my boss, ndo amefanya mpaka nikaendelea kuwa zaidi hivi ambavyo unavyonitazama. Ni CEO wa Kibenge TV, anaitwa John Mauridi Kibenge. Jambo je?
Jambo sana, habari.
Salama. Tuambie kwanza, leo tuko hapa, labda mimi nimesema jina lako, ila kuna wengine wanataka wasikie jina lako wewe mwenyewe unalitaja.
Mi naitwa John Mauridi Kibenge, mi ndo directeur, yani CEO wa Kibenge TV Uvira. Naweza kwa niko mdogo, lakini ni kwa sababu watu wanaamini ambao tuko nao na tunafanya kitu vizuri, ndio maana niko CEO wa Kibenge TV Uvira.
Na mimi mwenyewe nakuaminigi sana, nakuaminigi sana bro. Tuambie kwanza, tuko hapa kwa kuja kuchukua zawadi ambazo zimetoka Australia. Tuambie kwanza, umekutana kutana aje na huyu mtu mpaka ni kwa mara ya pili sasa tunakuja kuchukua zawadi hapa. Unaweza kutuambia ulikutana naye aje kwanza?
Yaani mimi kiukweli niseme kwanza conseil kwa vijana ambao wako Uvira. Vijana wengi wa Uvira hawajui kutafuta. Kwa sababu kukaa chini. Yaani siri ya kwanza ya kukutana na mzee ni kujituma. Na sio kujituma kwangu mimi mwenyewe, kwa sababu wewe uko hapo Amida, kwa secretary, kuna nani. Yaani siri ya kwanza ambayo naweza kukuambia siri maisha ni kujituma. Yaani nimejituma sana, unajua kiukweli sio baba, wewe ni baba yetu sasa hivi. Unajua wakati unafanya kazi unapitia magumu mengi sana, lakini usi give up. Sio tu wajana ambao unaangalia Uvira. Pambana bila kukata tamaa, tumika na kuna siku utapata vikubwa. Hii zawadi sana nafika zawadi ambayo tulitoa kwa mzee, ni zawadi kubwa sana ambayo sio ya kwanza tupatia ama sio ya pili. Sababu kuna wengine wanasemaga anayekupa anasijua anayekushauri, anatupa, anatushauri, lakini pia anakuwa kama anatafuta connection mingi sana. Kwa kiupande wangu niseme kwamba yani siri ya mimi kukutana na mzee ni kupambana sana. Ndio siri ya kwanza.
Na baada ya hapo, kwa kutuambia siri ya kukutana na mzee, unaweza kutuambia sasa kwa zawadi ambazo unakuwa unazipokea kama turu mbili tatu, pia na ushauri, nini hasa umeshajifunza kutoka kwake?
Kiukweli yaani mzee ni mtu tofauti sana watu wengine ambao wanawajua. Sasa mzee hapa yuko na wandugu, yuko wadogo, na wakaka, wakubwa, watu wengi. Lakini akasema hapana, lazima nisaidie hao watoto ambao wanajituma. Yaani mzee kuna vitu vingi ananifundisha sana. Ananifundisha nini? Kupana sio roho. Kupana sio kuwa na vingi. Kupana sio ndugu tu. Kupana ni roho, na kila mtu ambaye hata kama sio ndugu yako unampatia. Mimi mzee ni Mfulero, mimi ni Mbembe, lakini anakuwa yuko bendi sana mimi muda wote. Kwa ananifunza vitu vingi kwamba ubaguzi hauna maana na kupana sio roho. Utakuwa kidogo ukaifikisha kwa mtu na ikawa kubwa zaidi. Ndio.
Asante sana Papa CEO, tuambie basi nini hasa ambayo unaweza kumwambia baba yetu ambaye anakuwa anatutumia zawadi kila mara.
Yaani kipande wangu mzee Kashoshi, nashukuru sana, Mungu akubariki. Najua kwenye kutoka hii hapa ilitoka leo sio ndogo mzee, ni kubwa sana. Kwa maana umetoa mbali, tulikuwa hatuna teni ya kuvala wakati tunaenda mterrain, lakini sasa tushakuwa nayo na tumepata nguo, tumepata makashne, tumepata hayo pano tupatiago. Ndio vitu vingi ambavyo tupatiaga. Sasa nashukuru sana mzee na Mungu akubariki sana. Na uendelee kuwa na roho kama hii, sio tu uishie hapa kusaidia Kibenge. Kuna watu wengi nyuma yangu ambao wanaomba msaada wako, hawajiwezi, uwasaidie. Mzee nasema nashukuru sana na Mungu akubariki sana.
Asante sana mpendwa wa Kibenge TV, alikuwa ni CEO wa Kibenge TV ambaye alikuwa anatoa ushuhuda kwa baba yetu Kashoshi ambaye unakuwa anatusaidia sana. Nitoe nyuma kamera, Bwazi Salumu pia anatoa shukrani zake za dhati kwako, maana yeye hakuoni wala hautomuona kwa sababu yuko nyuma kamera. Ananitumana kuwa nitoe shukrani zake za dhati kwako kwa kitu ambacho umekifanyia Kibenge TV. Endelea na hiyo moyo mzee wangu, kwa unatusaidia sana, tunakupenda pia, tunaamini kuwa hata na wewe unatupenda zaidi. Mungu akuzidishie, azidishie familia yako, pia azidishe na makazi yako, iendelee kuwa juu juu zaidi. Asante. Ni Amida Kabange ambaye natoa shukrani zangu za dhati kwako. Nasema asante sana baba yangu, asante. Kwa heri.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.